Kwamba hili hata kama tukija kubadilisha kujengea, msije mkabadilisha hiki. Maana yake nini? Kana kanango sosi. Watu tunachokijua. Maguku. Aileti maguku.
Huu ndio mti ambao umekuwa mti mnene kabisa, mti mkubwa kabisa, unapendeza kabisa, unavutia kabisa. Na huyu hapa aliyeshika mti ni mjukuu wa huyu mzee. Nitamkaribisha ajitambulishe afu atueleze kwa kifupi anajua nini kuhusu mti. Karibu uweze kutueleza kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Mashaka Rafaeli. Mimi katika huu mti nilioushika huu, ninaweza nikasema kwamba ni baba yangu mkubwa kizaa babu yangu. Ndio nilioshika huu mti. Ina maana kwamba huyu ndio mwanzilishi wa kanisa Katoliki kigango cha Nyanchinji kanisani. Kwa hiyo nina maana kwamba mimi huyu ninamtukuza, ninamuita baba, lakini naye nilishamzaa naye ananiita baba. Yeye kwa maelezo yake, yani tulivyokuta sisi kwa maelezo tuliyoyakuta, alikataa yeye kujenga, yani yeye kujengelewa akamwagiwa simenti moja kwa moja kufukiwa kabisa. Kadi jinsi walivyodai sisi tuliowakuta wazazi wetu wakitueleza kwa kwamba ule mti sio wa kukatwa wala kuufanyaje. Huu mti haujakatwa kwa sababu sisi tumezaliwa tumeukuta upo, tumekuja kukua tumeukuta upo, wazazi wetu wamekuwa wameukuta upo. Ina maana mpaka wameisha wazazi wetu wakitueleza kwamba huo mti asije mtu akasubutu kuukata. Ndio marufuku iliyopo sasa. Hatukujua kwa mama wazazi walikuwa wanamaanisha nini, lakini hata kama wewe uwezi ukakata mti ambao uko juu ya kaburi. Yaani nyuki zenyewe ni, yaani nyuki zamani wakati bado halijabomoka zilikuwa zinakaa juu. Baada ya kubomoka kaburi zikawa zinaingia hapo kwenye hapo zinapoingia. Kaburi lilikuwa na msalaba. Msalaba na umekatika. Lazima utarudisha msalaba. Kwa nini sisi tumekuta msalaba, kwa nini sisi tusiendeleze kilichopo?
Mimi wakati najitambua kwamba nimekuwa, mimi naitwa Silvanus Stefano Masibuka. Wakati nimezaliwa mwaka 73. Wakati najitambua kuanza kusali, nimeanza kusalia Nyampande, sababu kanisa huko limeshahamishwa. Ni eneo la makaburi ambao walikuwa wanazikwa Mkristo. Ikiwa kama sio Mkristo ilikuwa hazikwi hapa. Walikuwa wanatolewa mpaka Nyasenga, Mayuya wanaletwa hapa, Nyitundu wanaletwa hapa, ili awe Mkristo anatimiza Ukristo. Sio kwamba labda ameshasimama azikwi hapa kwa kuwa sio Mkristo. Na huu mti wakati anazikwa haukuwepo. Baadaye sasa mti uliota umeshameza na kujengewa hilo kaburi, kwa sababu mimi nimekuwa nikakuta ile kaburi ilishajengelewa. Sijawahi kukata huu mti.
Mimi kwa jina naitwa Faustini Masibuka Stefano. Ni mkazi wa eneo hili. Hili kaburi linavyosomeka, marehemu Kamili amezikwa 1954. Mimi wakati nikiwa mtoto huu mti haukuwepo. Na wakati ili kanisa linahama hapa, huu mti na navyokumbuka labda kama ulikuwepo, labda ulikuwa kama unaota ya Wakristo waliobatizwa pindi wanapofariki walikuwa wanazikwa hapa, na wengine nimewahi kuwashuhudia wakizika, na tumeshawahi kuwazika wengine wakati mimi nimekuwa mtu mzima. Na huu mti umeota kwenye kaburi la mzee Kamili ambaye inasadikiwa kuwa ni mwanzilishi wa kigango cha Nyanchinji, hatimaye leo baadaye ni parokia ya Nyampande. Nimebatizwa wakati nikingali mtoto mdogo. Komunio nimepata, kipaimara nimepata, isipokuwa sakramenti ya ndoa. Basi mimi ningeomba tu nishukiwe na Roho Mtakatifu niendelee kuwa kwenye msafara wa kusali.
Kiwa nikianza kusali itabidi sasa nitasali bila kukomunika. Sitabidi nisafishe mapito kwanza. Hapo ndo safari inyoke. Huyu ni mimi ni mtoto kwangu. Kwa hiyo kama likiwezekana kwa baba, hata kwa mtoto linawezekana.
Kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa sana. Naomba Roho Mtakatifu ashuke ili kusudi tuweze sasa kigango cha Nyanchinji kianze mara moja, ili roho za waumini, roho za watu ziweze kupona. Maana mtu anapobatizwa anapobatizwa anakuwa sasa na hali nzuri ya kuzaliwa upya. Mashaka huyu shemeji yangu, rafiki yangu, naye anaweza kabadilika tu. Mungu Roho Mtakatifu anatenda makubwa.
Gani?
Asante baba paroko, mimi nitawashirikisha wananzengo na waumini. Mimi nafikiri hata Nyanchinji wengine sio waumini, wana moyo wa kujitoa. Tutafanya kile jitihada, tutafanikiwa tu, tutafanikiwa.
Basi hivi ndivyo tunavyohitimisha baada ya kumaliza sasa tukio la kutoka katika huu mti mtakatifu, mti ambao ni wenyewe wanaita ni mti wa wahenga, lakini sisi ni mti wa watakatifu ambao mzee katekista Masibuka, mzee Kamili ndiye katekista wa kwanza aliyetokea Bukumbi, akaja kuanzisha katika kigango cha Kahundami maeneo ya Kahumulo, na baadaye akaja hapa katika familia hizi za hapa Nyanchinji, ambao hawa unaowaona sasa ndio watoto wao ambao wanaendelea kazi ya kuilinda imani. Na hili tukio linakujia kutoka katika hii parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande.